Kanisani kwangu huwezi kukuta harambee kabisa.
Mm. Okay.
Nilishamwambia Mungu kama hii kazi ni yako utaiendesha we mwenyewe.
Mm. Yeah, okay.
Na wala huwezi kukuta natengeneza namna fulani ya huruma, sijui nichangiwe.
Mm.
Sijai kupitisha mchango mimi nichangiwe chochote kile, ila mnaishi vizuri, Mungu ananisaidia, Mungu ananitunza.
Mm. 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 Okay.
Yeah.
Oh, what hii obsession ya ni kitu gani hiki ambao unaona kama ni obsession sasa hivi? Uje hapa useme ninaona Mackenzie ni nani? Mackenzie ni nani? Mimi naitwa Suzette Mackenzie. Watu wanashangilia. Ninaenda nyumba namba 31, ninakata kushoto, ninaenda kulia, nimefika kwako, geti la grey, ni hapo kwako, ndio ni kwako, hapo ni kwako. And then mwishoni mtu akwambia Mungu anaenda kubadilisha maisha yako, Mungu atakuinua. Prophecy iko wapi hapo? Kama tu watu wanashangilia tu jina kutajwa, kuconfirm kwamba ni jina, hicho ndo Mungu anachotaka kwamba muelewe kwamba mimi naweza nikajua jina la mtu au prophecy. Yani prophecy, where is the prophecy there? Unapotaja tu jina la mtu, umeweza kwenda nyumbani kwake, ukapita kwenye street yake na ukasema geti number ni hiyo, and then at the end of the day mtu anakuambia tu Mungu atakuinua. Hiyo prophecy iko wapi? Ni hiyo Mungu atakuinua, au labda Mungu anakuwaga very specific kukuambia kwamba atakuinua kwenye point hii, point hii, utakutana na huyu? Nielezee hapo ili pia na watazamaji waweze kuelewa kwa uzuri.
Kitu ambacho naweza nikakiongea kwa ujasiri kabisa, hizo zinakuwaga ni kama ishara, ni kama vile Yesu amekutana na mama Msamaria, anamwambia niletee mume wako, anasema sina mume, anasema wafanya kweli, hata ulionaye sio wako.
Mm. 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 True.
Lakini mwisho wa siku point inakuwa ni nini?
Mm.
Point ni kumtengeneza huyu mtu ajue Mungu, atubu.
Mm.
Lakini wengi wanaofanya hivyo, angalia hata makanisa yao utakuta yamejaa machangudoa.
Mm. Mm.
Utakuta mtu yuko kanisani akitoka hapo anaenda kwa waganga.
Mm.
Utakuta matapeli wa kawaida wanaleta udalali dalali. Kwa sababu gani? Watu hawapelekwi katika kiini cha kufanywa kuwa wanafunzi. Watu wanafika pale kutatuliwa shida zao za kimwili, yani kama vile ameenda kwa mganga. Unakuta mabango ya mganga yale anasema tunaweka mvuto, tunaongeza nguvu za kiume.
Mm. Mm. Mm.
Yani sasa ndio hivyo vitu vinafanyika katika njia nyingine.
Mm.
Lakini ukweli, unabii wowote lazima ulenge kuwatengeneza watu kuwa raia wema na wacha Mungu.
Mm.
Yani unabii umebezi hapo. Lakini pia kuwaambia watu destination yetu sio hivi tunavyovimiliki.
Mm.
Kuna maisha baada ya haya tulionayo duniani, ambayo hiyo imepotea sana sasa hivi.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Yani hiyo ukichunguza imepotea sana. Ni zile dini kongwe kongwe ambazo zimeleta wokovu ndio zinagusia gusia, lakini kwenye unabii.
Haipo. Mm. Mm.